Niwaombe sana kwamba wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Wasilazimishe kujenga uadui na jeshi la polisi. Wajua haya wanayafanya yote kwa sababu ya usalama uliopo. Wajitahidi sana, narudia. Wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao. Wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao. Wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Na najiuliza, unapojenga uadui na majeshi yako, unatumwa na nani? Kwa faida ya nani? Ili kiwe nini? Nataka Watanzania hilo mlielewe. Mimi ni mtu niko humble, mimi sio mtu wa siasa, lakini ninakwenda kwenye maadili yangu ya kazi. Hata siku moja hamjasikia IGP anazungumza mambo ya siasa. Lakini kuna watu ambao aidha kwa kutumwa au kwa faida yake binafsi wanataka nchi yetu isikalike, ionekane serikali yetu imeshindwa. Lakini niwaambie, hao ndugu zao wanaowatuma hawatapata nafasi. Sisi tuko imara, wananchi wako imara, na ndio maana unaona wengine hata mauaji yalipokuwa yanafanyika Kibiti, watu wetu wanakufa, wengine wanasherehekea, wengine wanafurahia. Sasa ni swala la kujiuliza, je, tuko pamoja nao? Hebu waandishi wa habari fikirieni, siku 9 askari wanazunguka, askari wanazunguka, hawalali. Wanaingia apartment moja, wanaingia apartment nyingine, moja nyingine, wanahangaika. Lakini mtu kwa kutumia social media amelala na mke wake, ana kiyoyozi, ana challenge kazi zote za polisi, anafundisha kazi zote za polisi. Mimi nasema ukiamua kujenga uadui na majeshi yetu, nikwambie hutakuwa salama, kwa sababu tutajua kuna mtu anakutuma. Wewe hauna thamani kuliko nchi yetu ya Tanzania. Na wao wajue wanaweza kuyasema hayo kwa sababu babu zetu walilinda usalama wa nchi hii, na ndio maana tupo na usalama wetu. Kwa hiyo watu wachache wasije wakatumiwa na watu wengine wa nje wakifikiri kwamba wanaweza kuondoa usalama wetu na nchi yetu isitawalike. Lakini baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa na ushirikiano mkubwa. Kama nilivyosema, nchi yetu iko shwari na itaendelea kuwa shwari. Na hawa nafikiri nilivyosema kwamba nitawagonga kwa mujibu wa sheria. Lakini bado mimi nasema unapomchokoza, unapoanza mbio, twende tufike mwisho. Au sio? Twende tufike mwisho. Huko wataka kwenda sisi hatuwezi kuachia, kwa sababu tukiachia ina maana watakwenda, watajipanga, watakuja. Na mwisho wa siku nitafurahi sana nikipata hawa jamaa, aidha kama watakuwa wako hai au kama watatangulia mbele ya haki. Lakini waandishi niwaambie, hawa ambao maadui zetu ni hawa hapa. Naomba nipate zile silaha kama zimeshafika. Kwa hiyo ukiangalia ile gari walijaribu kuichoma moto, walijaribu kuichoma moto, mkienda mkiangalia nafikiri imeona, ikashindikana. Kwa hiyo walitaka kuharibu kielelezo moja kwa moja, kwa sababu tayari walishaona gari nimeshaitangaza na walijua ile gari itapatikana. Kwa hiyo kikubwa nafikiri msubiri silaha nizionyeshe, lakini kama nilivyosema naomba ushirikiano, tuendelee kupata taarifa za hawa ili tuweze kuwakamata. Silaha ziko mbali sana.
Sisi zilikuwa zimewekwa kwenye bahasha tayari kwa forensic. Itakuwa sio vizuri sana kuzitoa.
Kwenye simu.
Ziko kwenye bahasha za forensic kwa ajili ya kazi.
Wasitoe, tuwalete.
Pastor.
Azilete. Wafanye tu chap chap.